Akimshutumu wazi wazi kocha Pitso Mosimane akisema kwamba performance ya Ahly hapo jana ilikuwa ni performance mbaya na mbovu kuwahi kutokea katika historia ya klabu ya Ahly. Na Wael Gomaa anakwenda mbali zaidi kwa kusema kwamba excuse ya Pitso isiwe mazingira, kwa sababu Gomaa amekushawahi kuja na Ahly Tanzania wakati Ahly wakicheza na klabu ya Yanga. Na zaidi amemlaumu Pitso kwa maana ya kwamba Ahly walikosa shape hasa katika ushambuliaji, na baadhi ya nyota yeye anasema kwa nini walianzia bench. Ina maana Pitso alikuwa na ajenda yake binafsi, sio maneno yangu, ni maneno ya Wael Gomaa. Na akatoa mfano wa wachezaji ambao aliamini walipaswa kuanza hasa kwa upande wa mafullbacks pamoja na viungo, akiwataja baadhi ya nyota kama Amri Al Sulaya, anashangaa kwa nini alianzia bench, Mohamed Magdi Kafsha kwa nini alianzia bench, ambaye alichukua nafasi ya Karba, huyu Sulaya alichukua nafasi ya Walter Bwalya, pamoja na Mohamed Sherif ambaye alichukua nafasi ya Akram Taufik katika dakika ya 78 ya mchezo. Kwa hiyo anachokisema ni kwamba pamoja na kuwasifia pia Simba kwa maana ya kucheza vizuri, lakini anaamini Ahly wanapaswa kujipanga vizuri sana, kwa sababu kundi kwa mtazamo wake yeye Wael Gomaa limebadilika hasa baada ya AS Vita kumfunga El Merreikh nyumbani kwake.
Ngoma isha change.
Kwa hiyo ngoma imechange, na naamini mechi dhidi ya Vita itakuwa ni moja kati ya mechi ngumu.
Itakuwa ni vita kweli.
Itakuwa vita kweli, itakuwa Kinshasa.
Afu inaweza ikawa Kinshasa hiyo. Anaweza kaenda kafa tena kule.
Itakuwa Kinshasa, itakuwa nyumbani kwa Al Ahly.
Nyumbani kwa nani? Kwa sababu Simba sana anaenda El Merreikh, anaenda Sudan.
Angalia hapa.
Alafu inapopinduka ile anakuja kuanza naye tena hapa. Na wale itakuwa hivyo hivyo na Vita.
No, atakuwa nyumbani.
Atakuwa Cairo.
Tarehe Machi 6.
Atakuwa Cairo. Itakuwa Machi 6.
Ana bahati. Kianzia Kinshasa hiyo anapigwa kule, mechi ya pili mfululizo wanaanza kugombana.
Kwa hiyo Wael Gomaa, huo ni mtazamo wake katika vyombo mbalimbali vya habari kule nchini Misri.
Na Edgar, ukiwa unamwongelea Wael Gomaa, ni sasa unapoanza kumwongelea Mohamed Aboutrika kwa maana ya mchezaji wa eneo la kiungo na yeye kwa eneo la defense, moja ya defenders caps 114 timu ya taifa.
Yeah.
Sio kitu kidogo unajua. Mechi 114 na timu ya taifa ya Misri, moja ya mabeki ambao walikuwa wana heshima kubwa sana na walijijengea umaarufu mkubwa na kupendwa. Na Alex, unajua kawaida wachezaji wa eneo la defense hata duniani huwa mara nyingi waoni kwenye matangazo. Leo ni mmoja wa wachezaji ambao nchini Misri, tena ni baada ya kustaafu, aliwahi kula deal moja la matangazo ambao ilikuwa ni kwa ajili ya kuinspire watu mbalimbali, lakini ilikuwa ni ya kampuni ambayo watu tunahitaji kwa ajili ya inapatikana pia Tanzania. Lakini kikubwa ni kwamba ni mmoja wa wachezaji wanaoheshimika sana, mmoja wa wachezaji ambao Pitso awe makini kwa sababu ni wachezaji wenye nguvu, maneno yao yanasikilizwa.
Wana nguvu sana kwenye timu ya Ahly.
Wa maneno yao yanasikilizwa.
Exactly, wanasikilizwa sana. Na unajua Alex, watu wengi kumekuwa kuna maneno mengi kwa Pitso hata kwenye michezo mingi aliyoshinda, kwa maana ya timu inavyocheza, kana kwamba kuna ile level ya performance ambayo timu inatakiwa icheze. Kumekuwa kuna nyakati ambazo anakuwa
Inakosekana
isiyo inakosekana, wanahoji kwa maana ya namna ya uchezaji wa timu ya Al Ahly. Lakini Pitso ni moja ya makocha ambao wao wanacheza kwa ajili ya kumaliza mechi na kushinda. Sasa inapotokea ni kama pamoja na kwamba sio kwamba anacheza kama Mourinho, ni aina ya makocha ambao ni kama unavyomwaza Mourinho kwamba wakati anashinda hutomsema kwa lolote.
na umfikirie.
Na unakereka ndani kwa ndani kwa sababu huna cha kumwambia, kwa sababu anashinda.
Anashinda.
Unasubiri siku ambazo afanye vizuri, unaanza kumwambia kwanza, wewe hata timu haichezi vizuri, haivutii.
Akipoteza.
Umeona? Ndicho ambacho Pitso atakutana nacho. Na kwa nchini Misri, kwa vilabu hivi Zamalek, Ismailia, uvumilivu ni mdogo, makocha wanafika.
Uvumilivu ni mdogo. Kwani Pitso toka kaingia pale hii mechi yake ngapi anapoteza?
Nadhani mechi yake ya kwanza kwa timu za Afrika.
Mechi yake ya kwanza kwa timu za Afrika.
Sasa
Lakini pia Alex, nakupa picha kwamba kuna mtu alitweet, kuna mtu alitweet akasema kwamba it's very undesirable to lose against Swahili team.
kwa nini Huyo mbaguzi sasa.
Yaani ni kitu ambacho ni mbaguzi, lakini ni namna ambavyo wao tayari
Mbaguzi huyo.
Na hata huyo Gomaa anaanza kuwataja wacheze Waarabu wengine, anaanza kina Walter Bwalya, kwa nini walikuwepo?
unaiona.
Na ukiangalia labda
Umeona?
Huyo Gomaa naye alivyosema, ukiangalia naye hivyo hivyo.
umalizie afu nikwambie kuna siasa nyingi ambazo zinaendelea Misri, nitakwambia Lwambano.
Lakini kuna Misri mmoja akaja akajibu. Jamani, mmoja ya watu maarufu sana, jina limenitoka, ni mfanyabiashara lakini pia anafanya kazi na watu wa media kwenye sports, ni mtu mwenye passion ya sports. Akasema wa Misri tubadilike, Tanzania hususan Simba ukiwa unaenda kucheza nayo kwa rekodi walionayo, hauendi picnic, kacheze mechi then picnic Tanzania, nenda Julai utaenda Serengeti.
Akawajibu wenzetu.
Akawajibu, yani ni kama kuwapa taarifa, sio kama
Sasa hivi sio kama miaka hiyo
Sio kama miaka hiyo.
miaka hiyo.
ilikuwa huko shamba la bondeni tu.
Kuja Togo la Mkoleni unateka.
Kwa hiyo anawaambia Simba kuifunga nyumbani imeprove kuwa ngumu. Kwa hiyo mnapoenda msiende picnic, nendeni mkacheze mechi, picnic mtenda mwezi wa 7.
Uende.
Nadhani anamaanisha wakiwa timu zikiwa kwenye break ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi, kwamba mkiasa mnataka kuja picnic, nendeni Serengeti mwezi wa 7, ni kipindi sahihi cha nyie kwenda. Kwa hiyo inakupa picha kwamba ni mabadiliko makubwa, ni pia kuna underestimation ama tunasema ni kuiona timu kama underdog. Lakini Simba imekuwa ina Al Ahly wamefungwa msimu uliopita hapa na mwaka juzi wakati wanakuja wamefungwa.
Mwaka juzi walifungwa hapa, wamefungwa tena,
Kwa hiyo nadhani Wael Gomaa ni hisia tu na namna ambavyo timu imekuwa kwenye kiwango bora. Nadhani pia kuna ule wivu wa mshahara anaolipwa Pitso.
ambao wanaochukua
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, unajua kuna yale maswali, kwa nini sio Muegypt, unajua? Kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaendelea na nadhani inabidi aangalie vizuri anapofanya kazi.
Lakini wakati mwingine inabidi wajiulize, unajua wale wamekuja na delegation ya watu 70
Bwana,
kwenye ile private jet yao
wamekuja nchini Tanzania.
kwa ajili ya mechi siku 5 before the game na Simba. Delegation ya watu 70.
No.
Humo kuna wapishi, kuna wataalamu wa masuala sio ya nini ya vyakula, ya lishe, vyakula vyao, hoteli waliofikia pale wameomba sehemu yao ya kupikia.
Ya lishe, maji yao,
Wamekuja na mbwa rasmi kwenye sehemu wakiwa na mashaka kwa ajili ya kunusa kuona kuna nini.
Kwa ajili ya nini? Ahly hao.
Wamekuja total kabisa ile.
kwa full package.
Yaani walikuwa kwa full package, sehemu yoyote utakapojaribu kufanya jambo lolote waweze kukabiliana nalo.
Akafa goli moja jana.
Kafa goli moja. Kwa hiyo hii wanaondoka wana maswali mengi. Unajua kwenye zamani kwa anachorwa kwenye zile katuni zile, kuna mtu anachorwa sura nyuma mbele, unajua ile zinachorwa sura yani kama vile anazunguka hivi ili aelewi nini. Kwa hiyo wale mpaka sasa hivi hawajui, hawaelewi kila kitu. Alafu watu waka play game smart, hajapigwa mtu COVID. Wameambia wote mko clean, twendeni tukacheze game.
Tumwage mbungi.
Maana unaweza kumpiga mtu COVID, sio akasema hii mipango. Wote wako clean, twendeni tukacheze game.
Mwenye kisukari
Atakula nyama, wamechezea. Kwa hiyo wale wameondoka wako yani wana maswali mengi sana wanajiuliza wapi ambako
ambacho mimi naungana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Geoffrey Mwamnyanye, anasema kwanza Pitso huwa aogopaji, ana confidence kubwa sana.
Ana confidence, yeah.
Yaani inapokuja kwenye kazi yake, taaluma yake, yeye aogopi kuriski.
Miaka yote.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Wael Gomaa aangalie. Mwingine anasema Jos Lumbe anasema kama vipi angeenda kuifundisha yeye Ahly. Yes, legend bwana.
angepewa yeye ukocha.
Angepewa yeye kocha akaifundishe Ahly.
Wale wataka kuleta mambo yao ya Uswahili na watakuleta ubaguzi.
Alexi.
Lakini ya mwisho
Watamuondoa Pitso kwa sababu hiyo. Lakini sio uwezo wake, mimi naamini.
na ambacho kinaendelea, kuna mmoja mwingine anasema, huyu wa timu Wanatanga anasema Wael Gomaa aheshimu uwezo wa Simba. Simba jana walikuwa katika kiwango bora kabisa. Nikwambia kuna siasa ambazo zinaendelea nchini Misri. Kinachozungumzwa katika magrupu mengi, hata kwa magrupu ya waandishi wa habari. Bahati nzuri mimi nipo kwenye baadhi ya magrupu ya waandishi wa habari wa Afrika.
Wa Afrika na nchi mbalimbali sasa.
Wanaamini Pitso ameletwa kwanza katika Ahly kisiasa, na aliyempeleka pale ni bwana Patrice Motsepe ambaye anagombea urais wa
Afrika wa CAF.
Wa CAF.
CAF. Na moja kati ya zone ambazo ni ngumu
Ya kaskazini.
kuzuini inapokuja kwenye masuala ya chaguzi ni zone ya kaskazini. Kwa hiyo anazungumzwa mengi sana siasa, sijui yuko pale kwa ajili ya kuweka mipango. Baada hapo anasema miongoni mwa makocha ambao watakaa muda mfupi Ahly ni Pitso.
Kwa hizi ni chokochoko tu za sababu, lakini ukiangalia Pitso kawapa ubingwa wa Afrika.
Wanamtafutia sababu.
Pitso huyo kaenda nafasi ya tatu ya klabu bingwa wa dunia.
Cha kukufurahisha ni kwamba pamoja na kutoa ubingwa bado unakumbuka kauli iliyoitoa mwanzo. Yaani kuna ile unashinda ila watu wewe bwana, yani unaposhinda
Kwa nini huyu, why huyu? Yaani watu wale, kwa nini huyu?
Kwa nini anashinda kimipango?
yani wewe unashinda kimipango,
Kwani sio ushindi katika namna ya kuwashawishi watu, yaani unapigwa mbungi nyingi.
Hawashindi convincingly.
yani sisi tuje.
Sio kama huyu sasa, kwa mfano kama Gomaa, yeye anasema wachezaji kama niliowataja pale wanaanzaje benchi? Anasema sawa Simba tena kuna maneno mengine yeye maneno mengine kuzungumza, anasemaje? Simba ndio kuiogopa Ahli, so Ahli kuiogopa Simba. Yaani unashindwaje kumfunga Simba? Maneno ya Gomaa mengine ambayo nilikuwa nimeyabakisha.
Huo ujaji wao tu.
Eh.
Watu 70 private jet kila kitu mpaka mbwa ndani walikuwa wanaogopa Simba.
Wamekuja wengi.
Hawajawahi kuja safari yoyote kwenye mechi hapa katika nchi hii tofauti na walivyokuja this time.
Wana
Al Ahly washawahi kuja kucheza mechi nyingi hapa. Ujaji wao safari ni tofauti na safari zote walizokuja. That means walikuwa wanajua tunakwenda sehemu sio salama kwao.
waki Bana, taarifa nyingine toka barani Afrika ni makundi ya AFCON Under 17 2021.
Yametoka.
Kundi A, michuano itafanyika kule nchini Morocco. Morocco ndo atakuwa kundi hilo kama vinara, alafu wapo Uganda, wapo Zambia, wapo Ivory Coast. Kundi B wapo Nigeria, Tanzania wapo kundi B, Algeria pamoja na Congo Brazzaville. Kundi B, Nigeria, Tanzania, Algeria na Congo Brazzaville. Kundi C wapo Cameroon, Senegali, Mali na Afrika ya Kusini. Mechi ya kwanza kwa Tanzania itakuwa Machi 14 dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria saa 10 kamili.
Yaani hii ukiangalia sana na under 20 tuna timu zenye calibers culture zile zinazofanana. Nigeria naona kama vile Ghana, alafu Algeria naona kama tuna Morocco, au Congo Brazzaville kama vile tuna Gambia.
Ghana, Morocco, tuna Gambia.
Tuna timu kama zile nani zinataka kufanana zile culture.
Yeah, of course, Afrika Magharibi Kaskazini.
Zini, yani tumepata vile vile kati.
Afrika Magharibi Kaskazini. Kati.